Pandemic.
From Makueni County, we go to Laikipia, where Interior PS Karanja Kibicho now says that the government has sent more police deployment to Olmoran in Laikipia County as the operation to flush out bandits continue. The PS said that despite the killing of police officers, the operation will continue, exuding confidence that the government will have the last laugh. The PS spoke after flagging off a 10 kilometers walk to raise 10 million shillings revolving funds for needy students at Our Lady of Lourdes Mwea Teaching and Referral Hospital Training College. Kibicho said that most of the animals and bandits have left Olmoran, saying that those creating resistance are remnants who will be dealt with ruthlessly.
Laikipia ni operation area. Najua ikiwa operation area iko maneno hatufai tukue tunaendelea tukidiscuss juu ni operation area, kuna askari pale, kuna bandits pale. Tukianza kudiscuss mambo ya operation area pia tuna expose hao watu wako huko, lakini ile naweza hakikishia wananchi ni ya kwamba sisi tukiwa serikali tunajua wale wahalifu ni wahalifu, wako na silaha, ni wahalifu, wamezoea ile mahali, na tunaendelea tuna kudeploy polisi wetu, kudeploy kinguvu kabisa, ndio watu wale wa Laikipia pia waende kuishi na amani kama Wakenya wengine. Na tunashukuru juu tumeendelea kuona ile wale wananchi wanakaa kule Olmoran, wale wako kwa neighborhood ya LNC wanaendelea kulegea maisha yao ya kawaida. Kwa hivyo serikali ile kitu itaendelea kuweka ni pressure mpaka wale bandits tuwaondoe.
We hope that peace that has been elusive in Laikipia actually comes back so that people continue with their normal lives. Now,